Iran.
Tanzania, mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro amenukuliwa akisema kuwa jeshi hilo halijapokea taarifa rasmi ya kumkamata mbunge Josephat Gwajima na kuongeza kuwa hata kama likipokea taarifa litachunguza iwapo matamshi yake yanaangukia kwenye jinai. Waziri wa afya wa Tanzania Dorothy Gwajima alitoa amri ya kukamatwa kwa mbunge Gwajima kuhusiana na kile kinachodaiwa kuwa upotoshaji juu ya chanjo ya virusi vya korona. Nimezungumza na Dr. Edward Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Kwanza nataka kufahamu kuna namna yoyote sheria inaweza kumwajibisha Askofu Gwajima kutokana na matamshi yake?
Labda niseme tu kwamba katika tasnia ya uchunguzi sheria ya Criminal Procedure Act inafafanua mamlaka ya polisi na namna ya kuanzisha uchunguzi. Lazima ajiridhishe kwamba kinacholalamikiwa ni kosa la jinai limefanyika au litafanyika. Hiyo ndo testi ya mamlaka ya uchunguzi katika makosa ya jinai.
Kwa upande mmoja, waziri wa afya anaonekana kuwa na wasiwasi kwamba Askofu Gwajima anapotosha jamii na kwenda kinyume na kampeni ya serikali ya utoaji wa chanjo ya COVID-19, lakini kwa upande mwingine pia Askofu Gwajima ana uhuru wa kutoa maoni yake. Nyinyi kama wanasheria mnadhani hiyo ni sababu tosha ya kumwajibisha Askofu Gwajima kwa kile ambacho anaona yeye hakubaliani nacho?
Kikawaida mtu ukatazi kutoa mawazo yako. Kikawaida mtu yote anapaswa kutoa mawazo yake kwa jinsi anavyojiona mawazo yake anampeleka, isipokuwa mawazo yake yasisababishe uvunjifu wa amani. Sijui unanielewa? Kama mimi na haki ya kuzungumza nachotaka ni sahihi, katiba inanilinda, lakini sizungumze jambo likasababisha amani kuvunjika au nikasababisha watu wakaamua kuleta vurugu. Kwa hiyo ni kazi ya polisi kuhakikisha kwamba vurugu haitokei.
Tuzungumzie Askofu Gwajima mwenyewe ambaye ni mbunge. Tunafahamu kwamba anapokuwa bungeni anakuwa na kinga na chochote kile ambacho anakizungumza. Vipi kuhusu anapokuwa kanisani, bado kinga ile ile inamlinda?
Kulingana na kanuni za bunge na taratibu za bunge, mbunge akiwa ndani ya bunge akifanya kazi yake kama mbunge analindwa na katiba, analindwa na sheria zinazotawala mwenendo wa uendeshaji shughuli za bunge akiwa bungeni na bunge liko kwenye session. Lakini akiwa nje ya bunge akifanya kosa la jinai, sheria haiwezi kumlinda.
Askofu Gwajima amekuwa akiyasema hayo kanisani mbele ya waumini wake, jambo linaloweza kuleta ushawishi kwa waumini wanaomsikiliza. Na maneno hayo tukumbuke kwamba hayaishii tu kanisani, yanatoka pia nje ya kanisa. Hili limekaaje?
Mtanzania yote au yeyote anayeishi Tanzania halazimishi kuchanja ile vaksini ya COVID, ni hiari. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo linakubali kuchanja kwa ajili ya kujikinga kama wizara inavyosema, na kundi lingine linasema sisi kwa sababu zetu za tunazojua wenyewe, inaweza kuwa za kiitikadi, inaweza kuwa za kidini, hatutaki kuchanjwa.
Huyo ni Dr. Edward Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Nikisalia nchini Tanzania, chama cha upinzani Chadema kimesema baada ya mwenyekiti wake Freeman Mbowe kutupwa gerezani akikabiliwa na mashtaka yanayohusiana na ugaidi, kinajipanga upya ili kuendeleza tena vuguvugu lake la kudai mabadiliko ya katiba mpya. Katika mahojiano maalum na mwandishi wetu jijini Dar es Salaam George Njogopa, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema amezungumza mengi na haya ni mahojiano yao.
Ni kweli baada ya mwenyekiti kwenda magereza imetuchukua muda kidogo kwanza kujipanga na kureorganize vizuri zaidi, lakini tuseme tu muda wowote tutatangaza upya ratiba ya makongamano yetu ya katiba mpya na tutatangaza utaratibu ambao tutautumia kwa ajili ya kuendelea na madai ya katiba mpya. Kwa hiyo ni swala la muda. Unapofika mahali kwamba kiongozi mkuu anakuwa ameletewa mashtaka mazito kama hayo, kama chama lazima mjipe muda wa kutafakari na kuangalia ni njia gani muitumie ya kuweza kumaliza jambo hilo, kwa sababu hii ni kesi ya kisiasa. Tutakabiliana nayo kisiasa, tutakabiliana nayo kisheria, kwa njia zote mbili tutaendelea kukabiliana nayo, lakini makongamano yale mtasikia tu muda sio mrefu tukitangaza tunaanzaje na kwa utaratibu upi.
Kuna dhana kwamba pengine mtabadilisha mwelekeo, kwa maana kwamba labda mtakuja na mfumo mpya katika kufanikisha hayo.
Kuja na mfumo mpya sio mpya sana, lakini lazima tutakuja na utaratibu ambao tutautangaza muda sio mrefu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kufanya majukumu yake na kudai katiba mpya sio kosa kisheria kwa mujibu wa sheria za Tanzania.
Kwa hiyo hatuoni hilo kama tunaenda kufanya kosa, na ndio maana mnaona kwamba tangu katibu mkuu atangaze watu wachukue hatua mbalimbali za kushinikiza non-violence violence struggle, kumekuwa na wengine wanaenda kufanya ibada, wengine wanaenda kufanya maombi maeneo tofauti tofauti, wengine wanakutana kama vikundi, wanakutana kwa njia mbalimbali. Ni njia mojawapo ya kuendeleza harakati za mapambano bila kujali kwamba mwenyekiti wetu yuko ndani, atatoka lini, hatuna uhakika, lakini tunaamini mwenyekiti wetu kuna siku atatoka na atatukuta tukiendelea na safari ya mapambano.
Na unavyoona sasa, kwa kutizama hali jumla ilivyo tangu mwanzishe vuguvugu hili la kudai mabadiliko ya katiba, na hayo yanajitokeza katika baadhi ya viongozi wenu, mnadhani dhamira yenu itatimia katika kipindi hiki kabla ya uchaguzi 2025?
Niseme tu kwamba mapambano haya ya siasa za upinzani kwa nchi zetu za Afrika ni mapambano magumu na yanachukua muda. Ni juzi tu rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema ameshinda uchaguzi mwaka 2017 mwezi Agosti, alikuwa ndani na alipewa mashtaka ya uhaini na rais aliyemshinda juzi Edgar Lungu. Kwa hiyo mapambano yetu ya kudai katiba tunajua yatachukua muda, lakini mwisho wa siku tutashinda kwa sababu tumesimama upande wa haki.
Nam msikilizaji, hiyo ni sehemu tu ya mahojiano maalum na mwandishi wetu wa Dar es Salaam George Njogopa. Ninakurejesha hapa barani Ulaya. Lithuania inadai maafisa wa ulinzi wa mpakani wa Belarus wamevuka mpaka na kuingia nchini humo kinyume na sheria wakati walipokuwa wakiwazuia wahamiaji kadhaa wasiingie katika ardhi yao kupitia eneo la mpaka baina ya nchi hizo mbili. Josephat Charo anaeleza zaidi.
Maafisa kadhaa wa usalama wa Belarus wamevuka mpaka na kuingia nchini Lithuania siku ya Jumanne wakati walipokuwa wakiwasukuma nyuma kundi